Naitwa Solomon Zuli.
Bila shaka mimi ni Dalmas Sakali na leo nimeona umeanza na style tofauti sana.
Style tofauti tofauti, manake tuko na watu wa style tofauti tofauti.
Bila shaka. Na leo hapa studioni tulitarajia kuwa naye Mheshimiwa Gakuya, mbunge wa Embakasi Kaskazini, lakini amenitumia rafa muda mchache uliopita kwamba hayupo studioni, lakini bado tuna show kubwa kweli kweli. Tuna wageni wawili studioni. Upande wa mwisho kabisa tunaye Geoffrey Ruku ambaye ni mbunge wa Mbeere Kaskazini. Asante sana Mheshimiwa Ruku kutenga nafasi kujumuika nasi. Karibu sana katika studio zetu.
Asante sana. Asante, nashukuru.
Siku imekuwaje lakini?
Imekuwa shwari, tumekuwa sawasawa kabisa, hatuna maneno na tunaendelea kufanyia wananchi kazi ambao walitupatia ili jukumu, wananchi wa Mbeere North, Mbeere ya Kaskazini.
Yeah.
Kwa madhumuni ya kipindi hiki utaturuhusu tumuite Mheshimiwa Ruku yes.
Hiyo ni sawa, hiyo ni sawa kabisa.
Lakini Mheshimiwa Ruku akiwa anatoka Mbeere, kuna rafiki yangu mmoja alikuwa anazungumza naye jana na akanambia, Dalmas, saizi bwana miraa inaingia mpaka State House bwana.
Naam.
Tuko ndani ya State House bwana. Mheshimiwa Ruku, lakini hiyo tutazungumza baadaye.
Bila shaka.
And of course with the Iron Lady, si mwingine Mheshimiwa Gathoni Wa Muchomba.
Aha.
Karibu sana.
Jambo.
Jambo, good to see you.
Nice to see you guys.
Hii huwa uvui kabisa hiyo
Hiyo nini?
kofia yako.
Kwa nini nivue?
Nauliza manake there's so many times nimekuona Mheshimiwa Gathoni Wa Muchomba uko na hiyo kofia yako hiyo.
Unajua mimi ni mtu wa communication na ninaamini ya kwamba I am a brand
Okay.
Aha.
and a brand must be consistent.
Yeah.
Si nyinyi ni watu wa communication?
Yeah, very true.
Si mnaelewa?
What are you communicating, Mheshimiwa Gathoni Muchomba?
Yeah. So this is my brand.
What are you communicating?
I'm communicating that women can do it.
Okay.
Aha.
And women can be of impact to the community.
Okay. It's not some sort of resistance, because I know hiyo kofia nimeiona na Bobi Wine nchini Uganda, and it means something in Uganda.
Bila shaka.
Oh, really?
Yeah.
You are telling me? Wewe ndio unaniambia?
But you've seen it.
But this is a beautiful, I thought you should be telling me it's a beautiful,
It is beautiful.
No, you look beautiful, Mheshimiwa.
It looks good. It looks good on you,
it's a beautiful
Wajua
Mheshimiwa.
turban. So how would you interpret beauty to resistance, surely?
Mheshimiwa, Mheshimiwa Muchomba, wajua tumelelewa katika mazingira tofauti. Wengine wetu tunaona you looking good, lakini yeye anaona resistance tu. Uko tayari.
Inaitwa socialization.
Okay.
Bila shaka. Karibu sana katika studio zetu hapa Radio Maisha.
Asante, nashukuru sana.
How have you been?
Asante kwa kunipatia nafasi ili wale ambao wanasikiza Radio Maisha wanisikize na ili tuulizane na tujibizane kama maisha bado iko poa.
All right.
Sababu si hii ni Radio Maisha. Bila shaka. Tunataka kujibizana kama maisha.
You've been very vocal of late, lakini tutazungumzia hiyo baadaye. Wacha tuanze na Mheshimiwa Geoffrey Ruku ambaye ni mbunge wa Mbeere, na kama tulivyoanza Mheshimiwa, miraa inaingia ndani ya State House. Tuko ndani ya State House bwana. This is in deep state.
Unajua ile mmea ambao sisi tuko nao pale Mbeere Kaskazini ni muguka peke yake, na pia pale Tharaka hakuna hata muguka.
Yeah. Okay.
Sisi pale Mbeere Kaskazini ile tuko nao mmea ambayo inapatia watu yetu pesa kwa mfuko ni muguka. Na unajua muguka ilikuwa inachapwa vita kali. Nakumbuka tulikuwa na nyinyi hapa siku ingine tukiongea maneno ya kuhusu muguka, na nilikuja kama niko na kibunda ya muguka, na pia nilikuwa
Yeah. Handa zile ingine.
na kamata muguka sawa sawa. Lakini kuna makosa ambayo inafanyika katika viongozi wa hilo eneo, wanafikiria kila eneo, eneo ya mlima.
Eneo gani hilo?
Aha.
Eneo la mlima unamaanisha wapi exactly? Manake yote ni mlima hiyo.
Unajua kuna mafikra ya kwamba katika hilo eneo letu kuna majani chai, kuna kahawa, kuna makadamia, kuna maziwa,
Okay. Okay.
na pale kwetu Mbeere Kaskazini hakuna.
Okay.
Kama saa hii serikali ya Kenya imetoa bilioni 2 ya fertilizer ya kahawa, I mean ya majani chai, ya majani chai. Hiyo inaenda kufaidi wale ambao wako na hiyo mmea katika eneo Ya Mlima Kenya, katika eneo ya Rift Valley na kuna zile zingine hata kule Nyanza, kule Kisii.
All right.
Juku pia kuna majani chai.
Okay.
Kwa hivyo wakati sisi tuko pale bungeni, unakuta pesa ya Kenya inagawanywa, lakini wengine wetu tunakaa tu tumenyamaza juu hatujabarikiwa na maeneo ambao inaweza leta pesa ya majani chai, pesa ya kahawa, pesa ya makadamia, pesa ya maneno ile ya maziwa.
O, ni pesa haijaletwa.
Sasa kama Mbeere Kaskazini hakuna dairy farming. Sasa pesa italetwa itaingia huko namna gani?
Okay.
Hakuna kahawa, pesa itaingia huko namna gani? Hakuna majani chai, pesa itaingia huko namna gani?
Okay.
Unaona? Na ile muguka ambayo tunalima, wabunge wengine wanaichapa sasa, wanasema hii ni mambo mbaya, ifungwe kabisa.
Okay.
So tunaweza kuwa katika hali mbaya sisi ambao tunategemea muguka, tunategemea miraa.
Lakini si mnauza, mnategemea pesa gani na mnauza?
Kwa hivyo tulipigana vita kubwa, naye rais wa Jamhuri ya Kenya akatusaidia juu sheria ya Kenya ile ambayo tunaita Miraa Regulation of 2023 inatambua muguka kama mmea halisi katika sheria yetu ya Kenya na imewekwa pale, na pia definition ya muguka iko pale katika hiyo sheria.
Okay. Yeah. Yeah.
Kwa hivyo rais akasimama na sisi akasema hapana, nyinyi ambao magavana ambao mnataka kuleta vita ya hii maneno, na pia Mheshimiwa Wamuchomba alitushikilia kabisa. Nafikiria ni yeye tu mbunge.
Mheshimiwa Ruku, kile ilikuwa namaanisha ni kwamba saizi Murima imeingia State House kifurifuri.
Oh, hiyo ndio ile maneno ambao unataka tu
Ulikuwa unajifanya unazunguka hapa, but that is the truth. That is what they are saying actually. Ya kwamba now that Kithure Kindiki is there.
Sasa unajua hii maneno iko kotini, na maneno ambayo iko kotini hatupaswi kuiangazia kwa undani sana.
Okay.
Juu lazima tupatie judiciary wakati mwafaka waangalie hiyo maneno ili waamue.
Nafasi. Okay.
Sisi yetu pale bungeni, katika bunge la kitaifa na bunge la seneti tulifanya yale ambayo tulifanya na tukamaliza hiyo.
Okay.
Kwa hivyo sasa ni muda wa mahakama ya Kenya ya nchi yetu waangazie yale maneno kwa kindani, waiangalie ili waone kama wanakubaliana na yale ambayo tulifanya pale bungeni ama wakubaliani nao.
Okay.
Bila kwenda katika mahakama, kwa sababu ulivyosema masuala ambayo yapo mahakamani, masuala ya kujadiliwa. Mheshimiwa Wamuchomba, Mheshimiwa Ruku, nyinyi bunge la kitaifa mmekuwa mkilaumiwa sana. Nyote najua mnakumbuka maandamano yale ya Gen Z, mnakumbuka yaliyofanyika, mswada ule wa fedha. Hata kuhusiana na suala hili la impeachment, sheria inatoa kipindi fulani cha mchakato mzima kutamatika, uteuzi kuweza kufanyika, lakini bunge la kitaifa mara tu baada ya impeachment kwenda through, kikao kikaitwa ghafla ghafla, mbio mbio, jina likapitishwa mbio mbio, haraka haraka mambo yashafanyika, ili hali kuna siku zaidi ya 60 za kuweza kufanya mchakato huu. Unadhani kwamba, na labda nisianze nawe, nianze na Mheshimiwa Wamuchomba, bunge la kitaifa limewafelisha sana Wakenya. Unadhani vipi kuhusu kauli hiyo?
Asante sana kwanza kwa kunipatia nafasi nifike hapa. It's been a long time since nilifika hapa. The last time nimekuja hapa nilikuwa nimefika huku Spice FM jirani wenyu.
You're welcome, Mheshimiwa.
Na nafurahi sana ya kwamba nimepata nafasi kufika. Ningetaka kwanza kuchukua nafasi hii niwasalimie wale wote ambao wanatusikiza. Haswa niwasalimie wale watu ambao wananiamini, wa Githunguri, wananichagua. Walichagua mama
Iron Lady, I call you Iron Lady.
na wakasema bora tu skati ifanye kazi. Na sasa ukiingia Githunguri waulize kama skati inafanya kazi, huwa wanasema kafa skati.
Akafa skati.
Kafa mathi, kafa mathi, mathi ni mimi.
Skati irudi. Okay.
Kwa hivyo nataka kuwashukuru sana Wanagithunguri kwa kunipatia nafasi ili niwe mwakilishi wao na niwe mjumbe wao.
Yeah.
Na ningetaka kusema yale Mheshimiwa Ruku amesema ya muguka, kwa sababu unajua ni vizuri tukifika hapa tusiwe tu tunaongea maneno ya viongozi.
Yeah.
Tuwe tunaongea maneno ambayo inaguza wananchi, kwa sababu maneno ya viongozi wanaweza kwenda pale kesho wapatane, lakini tusisahau maneno ya ambayo inafaa itengeneze maisha ya wale ambao wanatuchagua na wale wanatusikiza.
Issues. Exactly. On that note, by the Mheshimiwa Gathoni Wa Muchomba, Governor Abdulswamad Sharif Nassir is my governor in Mombasa County.
Kwa hivyo
Governor Gideon Mung'aro is also my governor kutoka Kilifi County. They are the ones who banned Muguka kuingia kule Coast.
Sijui kwa nini mnanikata, kwa sababu nilikuwa nataka kwanza kusema jambo kuhusu vile Mheshimiwa Ruku amesema. Na nikasema ni vizuri hata nyinyi watangazaji, kwa sababu mimi ni mmoja wenyu. Ni vizuri sana tuhakikishe ya kwamba hata tukipata nafasi ya kuongea, tusiwe sana tunaongea maneno ya gavana fulani na gavana fulani, president huyu na deputy huyu. Tuongee maneno ya wenye nchi, na wenye nchi ni wananchi. Kwa hivyo maneno ya muguka ni maneno ambayo mimi hata kama Githunguri hatupandi, hatupalilii na hakuna benefits tunapata directly kutoka kwa muguka. Lakini mimi wakati hiyo maneno ya muguka ililetwa bunge na hiyo discussion ikaingia katika kila pahali, nilichangia na nikasema muguka ni cash crop ya watu wa Mbeere na wa Mbeere ni one of us, ni part of the system, part of the ecosystem. Na nikasema muguka sio a new cash crop, ni cash crop imekuwa. Sijui ni kwa nini two governors just decided that all of a sudden muguka ni mbaya na imekuwa. Tukiomba kura 2017, muguka ilikuwa, si ndio, mheshimiwa?
Kabisa.
Tukiomba kura 2022 ilikuwa. How comes muguka imeleta shida na ikakuwa research imefanyika ya kwamba sasa ni mbovu? Nikaona hiyo ni siasa na nikailima, nikasema tuheshimiane. Kama tunaudhika wakati tuna fanya biashara ya muguka, basi tuendelee kuudhika wakati tunafanya biashara ya cabbages kutoka Nyandarua. Tuudhike tukinunua viazi kutoka Nyandarua. Tuudhike tukinunua kahawa na majani chai kutoka Githunguri na maziwa. Na nashukuru sana kwa sababu the wisdom that ilitumika kufanya hilo jambo liende chini na watu, ile wisdom president alitumia, na pia hata yeye kwanza alikuwa ametoka nje kidogo, kwa sababu alisikiza viongozi kutoka kwa eneo moja na akakawia sana kusikiza viongozi ambao walikuwa nafikiria wamedhulumiwa.
By the president, eh?
But I'm happy that now that issue is under the bridge na muguka inauzwa. Na ningetaka kuwaambia ya kwamba tuchunge sana, tusianze kugawanyisha watu kwa, what do I call them, kwa sectoral divisions. Tuchunge sana tusilete what I call sectoral divisions. Kwa hivyo watu wa Mbeere tunawapenda. Muguka yenyu ni cash crop yenyu. Wale ambao wanaitumia kwetu Githunguri waendelee kutumia kama inawasaidia, na kama inawadhuru, sio kazi ya mjumbe. Hiyo ni kazi ya madaktari na kazi ya provincial administration. Kama Mombasa inawadhuru, sio kazi ya governor. Hiyo ni kazi ya wale ambao wanafaa waweke the right framework ya utumizi wa miraa na muguka. So for us politicians, we should avoid to look like we are biased on a cash crop that is a livelihood kwa mtu mwingine. Unanielewa?
Tunakuelewa.
Umeniuliza swali la bunge. Ukasema hili bunge letu linaonekana kama halina nini? Haliaminiki.
Ndio maana waliwavamia actually Mheshimiwa Gathoni Wa Muchomba.
We have eroded the trust that has been bestowed upon Parliament of Kenya, which is true. Mimi nina serve term yangu ya pili katika bunge la taifa. Na before nichaguliwe, mimi nimekuwa katika siasa all my life. Kwa sababu mimi sijafanya kazi ingine, nimefanya kazi ya utangazaji na zile programs ambazo nilikuwa natangaza ni political programs.
Yeah. And you did well.
I tried my best. Na sikumbuki siku, Thank you very much.
We celebrate you.
Sikumbuki siku nilikuwa namba 2 kwa utangazaji. Nilikuwa namba 1 kila wakati for 24 years. Sijawahi kuwa namba 2. I'm sure you know that.
Yeah, very definitely.
Na nilikuwa ninaongea siasa. Mimi nimefanya siasa na President Uhuru akiwa new entrant, wakati alikuwa nominated, akiwa what do you say, fresh, akiwa mtu ambaye hakuwa na ujuzi sana katika siasa, ulingo wa siasa.
Limbukeni.
Na nikafanya kazi na President Kibaki the late. Miaka hiyo yote nikakuwa katika campaign trail yake, nikakuwa katika secretariat yake, nikatengeneza katiba mwaka wa 2005, nikaingia katika shirika la kuagiza maneno ya gender. Kwa hivyo siasa naielewa vizuri, and I can tell you kuna tofauti kubwa sana ukilinganisha bunge ambazo zilikuwa na akina Paul Muite na bunge lililokuwa na mwanaharakati ndiye aliyekuwa anaitwa Koigi wa Wamwere na bunge ambalo liko na Geoffrey Ruku na Gathoni wa Muchomba.
Very true. Yeah, very true. Saizi. Gathoni Wa Muchomba, yeah.
Kuna tofauti kubwa sana.
Okay.
Na ninahofia sana ya kwamba vile tunaendelea, because we are only 2 years old in the 13th parliament, tunaweza fanya vijana kama nyinyi musipate tamaa ya kuingia katika bunge, kwa sababu tumetengeneza bunge kuwa kama ni jumba la biashara, ni jumba la mabishano na bunge ambalo linaongea gossip.
Yeah, very true. All right. We shall get to
What do you call gossip kwa Kiswahili?
Ni masengenyo.
Masengenyo. Yaani mwanajumbe anasimama, anachukua microphone, anaongea maneno ya nani aliongea mbaya kuhusu ndoa yake, nani aliongea mbaya kuhusu bibi yake, na tunafaa tuwe tukiongea maneno ya policy ya madaktari, funding ya university.
Okay. Very true. Very true.
Unaona?
Yeah.
Mheshimiwa,
Kwa hivyo mimi nasikia nataka kutoa ushuhuda niseme ni ukweli. Vile alivyosema ni sisi.
Nani anafaa kulaumiwa kutokana na hali hiyo? Ni uongozi, ni aina ya viongozi waliochaguliwa, ni spika wa bunge la kitaifa, ni Wakenya ambao ndio wanafanya uchaguzi kuchagua wewe badala ya wachague kiongozi mwingine, wanaamua Mheshimiwa Ruku ndo anatosha.
Ama ni Wakenya, Dalmas, manake ni Wakenya waliwachagua. Yeah.
Unadhani nani anafaa kulaumiwa? Na wakati na kabla ujibu hilo, tunazungumza wakati ambapo tunamuona spika na naibu spika ambao wanazungumza katika mikutano ya hadhara na kuelezea msimamo kuhusiana na mswada ambao unafaa kujadiliwa katika bunge siku kadhaa zijazo.
Sidhani.
Unadhani tatizo ni uongozi, tatizo ni nyinyi wenyewe, tatizo ni wananchi, tatizo ni rais, tatizo ni nani hasa?
Tatizo ni wapiga kura. Mimi nilikuwa nimesema jambo sometimes about 8 years ago na nitarudia. Ile siku wapiga kura wanaingia kwa kituo cha kupigia kura, wanapigia kura mchezaji wa gita, mkataji wa keki kwa maharusi, MC wa maharusi na funerals.
Yeah.
Hao ndio mnapatia kura. Mnahurumia watu, mnasema huyu alikuwa kijana wa kuuza mitura, wacha tumpatie kiti ya bunge angalau ajengee baba yake ama ajengee mama yake.
Okay.
What do you expect from such a character? Kwa hivyo wapiga kura ndio wako na shida.
Whom do we elect?
Let me tell you, huyu wacha nikwambie, wapiga kura.
Hawa ni watu wetu, Gathoni Wa Muchomba, Mheshimiwa Gathoni Wa Muchomba, these are our people, we need to elect them.
Yes, but you cannot elect a mitura seller to go and become a surgeon.
Okay.
Can you?
No.
Unaweza chukua mtu ambaye alikuwa anauza mutura, umhurumie, useme wacha nihurumie huyu alikuwa anauza mitura, wacha ni mmoja wetu, wacha tumpeleke Kenyatta National Hospital, tumpatie kazi kuwa chief surgeon.
Ni mmoja wetu.
Can you do that? Kama hauwezi fanya hivyo, basi wacha kuweka mjumbe ambaye alikuwa anauza mitura kuwa kiongozi wako, kwa sababu lazima tutofautishe ya kwamba kazi ya mjumbe sio kushika microphone tu na kuchekesha watu, sio kukata keki katika harusi.
Tuchague nani sasa? Tuchague nani, Mheshimiwa Gathoni Wa Muchomba? Okay. Whom do we elect? All right.
Kazi ya mjumbe, hata kama anafaa awe anajua kuongea, ile kazi kubwa sana ya mjumbe ni kusoma katiba, kuinterpret katiba, kutengeneza sheria, kusoma policies and documents na kuunderstand ya kwamba kuna kazi ambayo inafaa mtu awe ameelewa katiba hii.
Yeah.
Right now I can bet you kuna watu wako katika bunge la taifa hawako participate kwa kutengeneza hii katiba. Rather they were either too young or too ignorant. Na hao ndio watu unafaa uambie wasome article Article 35 for example, 25 for example, ya maneno ambayo inaendelea sasa hivi, maneno ya koti na maneno.
But Mheshimiwa Gathoni, it's not a mistake being young. Come on.
No, I'm not saying being young is wrong.
Sote hatungetengeneza katiba, sote hatungehusika.
Please don't interpret me wrongly.
Yes.
I am saying the voters must decide what quality of leaders they want.
Okay. Okay.
If you want a leader whose work is to make you laugh, then don't expect that person to go to parliament and make for you laws. Because if that person was an MC, kazi yake ni kuchekesha watu. How do you expect that person to go to parliament and asahau maneno ya MC wake, aingie kwa maneno ya kusoma na
Okay.
Yeah.
Okay.
kuinterpret katiba?
Na.
So the problem is the law, is the voter.
Yeah.
Okay.
Okay.
Kabla turudi kwa upande ule wa pili, Zuli, labda kuangazia mambo ni mengi leo.
Yes.
Mheshimiwa Ruku, unajisikiaje kuwa katika bunge ambalo linatajwa kwa maneno ambayo yanayatumia mheshimiwa, na ni mara yako ya kwanza kuchaguliwa kuwa mbunge, kumaanisha kwamba wewe ndo miongoni mwa wale watu ambao mmeendeleza uchafu wa kuchafua jina hili la taasisi hii muhimu kabisa ya bunge.
Yeah.
Na wakati unajibu hilo, what is the rush for? I mean, you guys had 60 days.
Okay, kwanza nataka kusema ya kwamba mimi sio mmoja wa wale ambao wanachafua bunge. Kwanza nataka kwanza
Naona ulisimama kabisa pale. Mheshimiwa Geoffrey Ruku was the first person to stand in parliament and say, kuna vitu hapa kidogo haviendi sawa.
hiyo ni ukweli. Kwanza nataka kusema ya kwamba natoa shukrani mingi sana kwa watu ya Mbeere North kwa kunipatia hii nafasi ya kuwa katika bunge na kuwahudumia na ile confidence ambao walionyesha ya kwamba naweza kuwa mbunge wao. Natoa shukrani mingi, na pia niseme ya kwamba katika historia ya dunia mzima, vile tunasema na kimombo ya kwamba a society evolves gradually. Kwa utaratibu pole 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 pole, tukiendelea vile ambao siasa ya Kenya iko kwa sasa na maendeleo ambayo tuko nayo, sio vile tulikuwa 1963. Vile tuko kwa sasa sio tulikuwa 1990.
Very true.
Kuna maendeleo mingi ambayo imefanyika na wakati huo kulikuwa na viongozi, kumaanisha viongozi wale ambao wametumika katika nyadhifa tofauti tofauti, kuwa rais, kuwa vice president, wabunge, mawaziri, permanent secretary, CEOs wa idara tofauti tofauti ya serikali wamefanya kazi, wametumikia Kenya vizuri. Na nataka niseme mimi nimefanya kazi katika nchi ya Israeli.
Yeah.
Nimefanya kazi miaka 3 huko. Nimefanya kazi South Africa, nimefanya kazi Malawi and Madagascar.
That's amazing.
Nimefanya consultancy kule Congo, DRC, na niko na nimetembea dunia. Nimeenda Ulaya katika United States, na naweza kuambia kwamba yale ambayo imefanyika nchi yetu ya Kenya ukilinganisha na nchi zile zingine za Afrika, jameni, tusije tukaona kama sisi ni watu ambao wako nyuma zaidi. Tunachukua hatua pole pole. Kwa hivyo siwezi sema mimi ni mmoja wa viongozi wale wanakaa chini kuhakikisha Kenya iendi sawa sawa. Jameni, kama sasa tukiangalia pale bungeni, niko na miswada tofauti tofauti, ingine ambayo inaudhi, ingine ambayo haiudhi, kulingana na pale ambao wewe unakaa.
Kama gani? Kama gani?
Kama leo nilikuwa katika committee ya implementation ambao mswada yangu ambayo ilipita mwaka uliopita 2023 kuhusu CBC, implementation of competence based curriculum, haswa tukiangazia maneno ya junior secondary school.
Curriculum, yeah.
Tulikuwa pale na PS wa basic education tukiangazia ya kwamba kwa nini yale ambayo tulikubaliana pale bungeni, yale mimi nilisimama pale bungeni nikaelezea wabunge wote na wakaniunga mkono, wakasema Wizara ya Elimu iangazie hii maneno ya junior secondary school.
Yeah.
Kwa nini haijafanyika mpaka sasa? Na tulikuwa na masaa kama 3 na Wizara ya Elimu tukihakikisha kwamba watoto katika eneo yote ya Kenya wako na haki kulingana na hii katiba yetu kupata masomo.
Okay.
Kuna mambo ambayo CBC nasema kukue na maabara ya kisayansi, kukue na computer laboratories.
Katika zile zangu za Mbeere North, I have 101 primary schools na pale ndio junior secondary schools wako. Katika zile mashule hakuna laboratory hata moja ya kisayansi ya junior secondary. Najua unaweza niambia tuko na CDF, kwa nini sijajenga? Jamani, hii CDF haitajenga maabara ya kisayansi ya CBC na pia ijenge maabara katika sekondari, yeah, ijenge madarasa ambayo imepomoka, ifanye renovation, ijenge machoo, ijenge vitu mingi ambayo inahitajika. Kwa hivyo ile idara ya, I mean, wizara ya elimu, wale ambao wanaongoza kama ni waziri ama PS ama managers, directors, they are supposed to be extremely serious.
All right.
Because kama zile shule ambazo ziko marginalized places like Mbeere North. Mbeere North is a semi-arid area. Na ukiangalia katiba yetu, article 110, I mean article 10 of our constitution inaangazia maneno of national values and principles of governance. Moja ambayo katiba inaangazia is protection of marginalized communities.
Yeah. And it's a good thing you're mentioning that, Mheshimiwa Ruku.
Na zile marginalized community katika taifa letu la Kenya, jameni, ni mingi.
Yeah. There are many, yeah.
Kwa hivyo serikali kupitia wizara ya elimu tuone ikiwajibika na yale ambayo tunapitisha pale bungeni, hatupitishi tu juu tumekosa kazi ingine ya kufanya, ni tupitishe na tuone ikifanyika.
Yeah.
Sasa ni mambo mingi ambao tunajaribu kuhakikisha nchi yetu ya Kenya.
Yeah. And it's a good thing. Kwa dakika kidogo tu Mheshimiwa Ruku, na najua kwamba of course mojawapo ya kazi yako ni representation katika bunge la kitaifa, but na tutakuja kwako pia Mheshimiwa Alice Wahome akiwa member of parliament two times elected. What have you done for watu wa Mbeere?
Alice Wahome ni nani?
Alice Wahome ni nani?
Mheshimiwa Gathoni Wa Muchomba, sorry.
Gathoni Wamuchomba.
What have you done?
Yaani umeniangalia tu hivi ukaona mimi nafanana na Alice Wahome.
Mambo mengine,
Mheshimiwa Gathoni Wa Muchomba, so what have you done kwa wananchi wa Mbeere? Kwa upande wa manake mko
Kwa upande gani? Nimefanya maneno mingi.
na CDF kama gani?
Nimefanya maneno mingi jamani. Unajua
Kabla ya Gathoni Wa Muchomba kuja kutueleza pia.
kama saa hii tukiangazia maneno ya bursaries. Unajua umaskini ni kitu ambayo sisi tukiwa huku Nairobi tunasema tuko na shida ya pesa kwa mfuko, hatuna pesa. Lakini my brother, ni kuchukua saa hii nikupeleke mahali inaitwa Kavwe. Ni kuchukua saa hii nikupeleke mahali inaitwa Ngaro Ereri. Nikichukua saa hii nikupeleke mahali inaitwa Kamalindo na Muthandara na kona zile zingine za eneo la Mbeere North Kaskazini, ndio utajua umaskini kusema nini. Kwa hivyo bursaries touches the core, it changes, inageuza maisha.
Okay. Yeah.
Unapatia mtoto nafasi ambayo angepata isipokuwa ni hii bursaries ambayo imepatikana.
Okay.
Kwa hivyo kitu ya kwanza muhimu ni kupatia watoto ambao wengi wametoka katika familia ambazo hazijiwezi nafasi ya kwenda shule bila kufukuzwa.
Okay. All right.
Hiyo ni jambo ambalo mimi naitia katika moyo wangu na nimeishikilia sana. Kabla tufanye mambo ingine yoyote ile, tuhakikishe watoto wetu ambao wako katika sekondari.
Okay. Education kwanza. Okay.
Na sasa ukiangalia pale jamani, day secondary school zetu za Mbeere ndio ziko na watoto wengi.
Unawapatia ngapi Mheshimiwa Ruku?
Kila mtoto ambaye ako day secondary school pale Mbeere analipa 1,300 kwa term moja.
All right.
Hiyo ingine yote CDF inategemea, inashikilia.
Inalipa. Ah, nice. Okay.
Alafu wale ambao wanaenda katika boarding na walipia kila mwaka 8,000. 8,000. Wale ambao wako colleges na universities wanalipiwa 10,000.
Ah, nice. Okay. Okay.
Sasa hiyo ndio mahali naweza kufika kuwashikilia kwa bursaries.
Kwa bursaries, bursaries, bursaries. Okay.
Alafu pia sasa katika eneo ya kujenga maabara, kujenga madarasa ya junior secondary schools ambao tunajaribu kusukuma, kufanya madarasa ambao wanafunzi wanasomea. Kwa sababu ukienda katika mashule mingi jamani, juzi niliweka picha ya shule tatu, picha ambayo ni madarasa bofu zaidi ya matope.
Okay. Niliona hiyo picha kwenye ukurasa wako.
Kenya mzima nikaona imeenda viral. Anasema ala, Kuna Kenya ambao iko na mashule kama hii? Kuja Mbeere Kaskazini, utaona mashule kama hiyo. Lakini nimesema jameni, hiyo ni jukumu yangu kama mbunge kuhakikisha 2027 ikifika, hakuna shule ambayo ya Mbeere North itakuwa inakaa namna hiyo.
Ah, nice, amazing.
Kwa hivyo usifikirie shida iko kubwa katika maeneo ingine ya dunia hii yetu ya Kenya.
Alright. Mheshimiwa Gathoni Wa Muchomba, pale Githunguri ndo kuchague mara mbili means you've done an amazing job. We follow up on what you do. Actually, Mheshimiwa Gathoni Wa Muchomba, lakini tueleze tu, what have you done so far?
Unajua, na inatumai ya kwamba utanipatia hiyo tu muda umepatia Mheshimiwa Ruku. Nimecount dakika na nimeona ni ngapi umepatia, kwa hivyo usinikate.
Zimekuwa ngapi?
Kwanza kabisa nataka kushukuru Wanagithunguri kwa sababu waliniamini ya kwamba ile manifesto ambayo nilipiga siasa nayo na nikawaomba kura nayo, ya kwamba nitaiweka nguvu na nitafanya ile nilifanya. And I want to speak to the people of Githunguri who can bear me witness that katika manifesto yangu yote nimefanya yote except moja. I had 9 items ambazo niliomba kura nazo. And out of the 9 ni moja tu bado sijamaliza. Na ninatumai ya kwamba by December this year hiyo moja imebaki, Mungu akinijalia, nitakuwa nimemaliza.
Ni gani hiyo? Ni gani hiyo?
Kuna police station moja nilikuwa nimesema nitajenga ambayo imezeeka hata imeanza kuanguka roof. Inaitwa Kibichoi Police Station. Na hiyo ninatumai by December this year, God willing, kwa sababu pesa iko, nitakuwa nimemaliza. Na nitafuatilia yale ingine nilikuwa nimesema nitafuatilia ya national government. Ile ambayo sasa saa hii watu wanasema Mathe ako tops. Kwa sababu ukienda Githunguri watu wanakuambia Mathe ako tops. Mathe ni mimi. Usiniangalie hivi uone mimi kama ni msichana mdogo. Ni Mathe. Nilijenga na nashukuru sana my CDF committee and management ya CDF kwa kuniwezesha kujenga a centralized kitchen. The first ever in that region. Ambayo ina serve watoto 22,000, yani 22,000 children wanakula chakula ya lunch katika primary school zote za Githunguri. I have 53 public primary schools and out of 53, 48 public primary school wanakula chakula moto moto na Mathe.
Amazing.
Na ni chakula moto ambayo iko balanced diet, haichelewi na ni ya 20 bob peke yake.
That's amazing.
This was looking like a fallacy wakati nilikuwa naomba kura. Nilikuwa naambia wananchi, mkinichagua watoto wenyu watakula lunch moto. Unajua kwetu moto ni asset kwa sababu kuna baridi sana. Githunguri ni a very cold place ambapo tuko na mvua sana. Si unajua sisi ni watu wa majani chai, watu wa kahawa na watu wa maziwa tele. Kwa hivyo ukipatia watoto chakula moto ama uji moto, uko mbele sana. So 22,000 children are eating. I only have 2 schools remaining to join in January. Alafu ni cover the whole constituency. Number 2, ukienda katika kitabu cha progress ya CDF nationally, ile kitabu ambayo inachapisha miradi yote ya Kenya nzima, 290 constituencies. The best project of the year ni hiyo project inaitwa Ikino Central Kitchen. Ilikuwa best project of the year number 1. The fourth project of the year, fourth best project of the year ni ya Githunguri ya Wamuchomba, ambayo ni Ikino Police Station. Ilipatiwa award ya number 4 for the fourth best project of the year. So it means last year and this year nimeongoza katika kazi ya CDF. Kwa sababu nimepatiwa mpaka award, nimepewa award na NGCDF kwa kuwa na project bora zaidi katika Kenya. Number 2, wakati niliingia Githunguri, kulikuwa na mzozo mkubwa sana wa kilimo cha kahawa. Pahali nimezaliwa Komothai, wakulima wangu walikuwa wanajulikana historia for 27 years. Wamelimana kisiasa ya kahawa. Hakuna wakulima walikuwa wanachuna kahawa, hakuna malipo ya kahawa. Nimeingia kama mjumbe na nilikuwa nimewaambia mkinipatia kiti, I will make sure ya kwamba pesa ya kahawa imerudi. Saa hii I can shock you. The best society, most improved society in the coffee subsector in Kenya right now, it is my society called Komothai Coffee Society. Tumeamsha kahawa, tumerudisha wakulima kwa mashamba, tumeamsha Factories na tumeamusha mill. Mill ni ile kubwa ambayo ina mill kahawa kwenda soko. Na wakulima wangu wametoka kutoka 11 shillings per kilo to 151 shillings per kilo on average. Na wanalipwa mara tatu kwa mwaka. Wakulima wale wengine wakilipwa once a year, wakulima wangu wanalipwa thrice per year. Na average yao wakilipwa malipo ya kwanza, ya pili, ya tatu, the highest paid in Githunguri right now is 151 shillings per kilo. Saa hii wakulima wa Githunguri wanajua ya kwamba we are still the leading constituency in East Africa kwa maneno ya maziwa.
Okay. Na
Kama hakuna uongozi bora, hayo achievements ambazo nimesema yangekuwa. Na let me tell you, for a good member of parliament to perform, it just doesn't happen mashinani. Inaanzanga bunge. Kwa sababu bunge ndiko unaenda kuteta ndio upate resources ya kufanya hiyo kazi. Kwa hivyo kama bunge you are not aggressive enough.
Asante Mheshimiwa Gathoni Wa Muchomba. Na nafikiri Dalmas tutakubaliana pamoja na
Sasa miniti zangu mmeninyang'anya na nimesema tu, nilikuwa nasema tu.
Lazima tuende na muda. Mheshimiwa Gathoni Wa Muchomba, umekaa kwa media so you understand these things. Dalmas, na nafikiri wamegusia mambo ya kahawa, mambo ya majani chai. Hii ni kazi ambayo Rais Dr. William Ruto, Dalmas, alimpatia naibu wake Rigathi Gachagua na akasema
Nataka kuchukulia hapo hapo tuzungumzie swala ambalo bila shaka linazungumziwa kote nchini, na muda mchache uliopita, siku nzima tumekuwa mahakamani, jana tumekuwa mahakamani, swala zima la kuweza kuondolewa mamlakani naibu rais Rigathi Gachagua.
Asante.
Kabla tuje kwa swali la kulikuwepo na sababu za kutosha za kumwondoa Gachagua mamlakani, labda nianze na swali la uchokozi kidogo. Mheshimiwa Wamuchomba, we hear money exchanged hands. Tunasikia kwamba kule bungeni kulikuwa na kuchota kweli kweli, kulikuwa na pesa zilikuwa zinapita hapa zinaenda zinarudi. Ni porojo ama ni ukweli?
I told you na niliwaambia nimekuja hapa kuongea maneno ambayo inahusu Wanjiku. Maneno ya kama kulikuwa na pesa bunge inahusu Wanjiku.
Ndio, kwa sababu nyinyi ni wawakilishi wa Wanjiku.
Inahusu Wanjiku vipi? Unajua tume trivialize maneno ya bunge. We are trivializing so much, yani tunachukua upesi
Hapana mheshimiwa. Mheshimiwa Wamuchomba, umechaguliwa.
ya kwamba tunaacha kuongea maneno.
No,
Ngoja, nilikuwa naongea maneno ya kahawa na majani chai.
No, tumetoka hapo.
Unanikata kuniuliza maneno na pesa ya bunge.
Tumetoka hapo mheshimiwa. Tumetoka hapo mheshimiwa.
Because you want to bring Hold on, hold on, hold on, hold on.
Mheshimiwa Wamuchomba.
Do you want to speak ama niongee?
Naomba nizungumze.
Haya, ongea.
Mheshimiwa Wamuchomba, tumetoka pale ambapo kuna mjadala kuhusiana na jinsi wabunge wamekuwa wakitekeleza wajibu wao wa kuwakilisha watu ambao waliweza kuwachagua, kwamba wewe mojawapo wa majukumu yako kando na kupitisha sheria, kando na oversight, ni suala la uwakilishi, na wananchi wanahisi kwamba hawajawakilishwa vya kutosha kutokana na miongoni mwa masuala mengine executive imeweza kuchukua usukani wa kuweza ku control the legislature arm of government, na ndio maana tunaibua swali hili la je, bunge katika taifa hili la Kenya, bunge la kitaifa, bunge la seneti linafanya maamuzi kwa kujitegemea ama kuna ushawishi mwingine? Mlungule ikiwa ni mojawapo ya aina hii ya ushawishi.
Let me say this. I am not going to sit here to discuss who paid what or who in parliament. Kwa sababu hiyo sio kazi ya mjumbe. Ukiniita hapa niulize ni sheria gani nimetengeneza za bunge, nitakujibu. Niulize ni shida gani niko nayo, kama hiyo mheshimiwa amesema hapa ya kwamba yeye alileta mjadala kule bunge maneno ya CBC, ministry imekataa kuimplement ile deliberation na ruling ya Mr. Speaker. If really you want us to uphold the sanctity and the independence of parliament, even the media must help us to shape the agenda of parliament. Lakini tukikuja hapa kama wajumbe tunaanza kuongea ni nani alipatiwa pesa, ni nani aligonga mwingine, we are reducing the sanctity of parliament. And I will not be party to that. I will speak here and say I have done this as a member of parliament.
Just to refresh that, Mheshimiwa Gathoni Muchomba, just to refresh that.
Nimeleta. Hold on, hold on a minute. Please allow me to speak because you have asked me a question.
Just to refresh that, Mheshimiwa, I want to refresh that.
No, let me submit. I must finish my submission because you asked me a question.
I want, okay, let me just refresh that in a very light in a very light manner, in a very light manner, Mheshimiwa Gathoni Wamuchomba, how independent is Parliament?
You are going to allow me to speak because you asked me a question.
Exactly.
Exactly. Now, if you asked me that, I will tell you my take.
Yeah. And that's why I wanted to ask you that,
But you can't come here and
That's the question.
Mheshimiwa Gathoni Wamuchomba,
start asking me
Basically, that is the
how
who was
question.
independent is Parliament?
given money. Let me tell you, if there is anybody who is degrading the institution of parliament, the media is also playing a very big role.
Okay. We are just asking and we're asking you, how independent is Parliament?
Because you are depicting members of parliament like people who don't have a head, people.
Okay.
Who go to parliament just because they are hungry and they want to be bribed. And that is not the scenario.
Okay.
Personally, I don't take bribes. And you know me. Personally, I don't participate in those funny games. I am a strict member of parliament. I know what I want to do in parliament, and I do what I'm supposed to do in parliament. If I don't want anything without coercion or lobbying, I say no, and it is a no.
All right.
And you know me.
Yeah.
So when you make me come here to come and talk about who was paid, that I will not
Yeah.
Mheshimiwa, umelijibu hilo.
speak.
Labda tuende kwa
Let me finish. Let me finish. Parliament is no longer independent.
Okay, thank you. Who is infringing in parliament?
All right?
Exactly.
Mheshimiwa Gathoni Wamuchomba, who is getting into parliament?
Nani anahitilafiana na utendakazi wa bunge? Ndio swali, mheshimiwa.
I would want you to allow me to execute.
Please, go ahead.
I have said Parliament is not independent. Will you allow me to execute?
Thank you. Go ahead.
Parliament is not independent because if it was independent, some of the laws that we have passed in that parliament, because we have taken an advantage of the majority members of parliament supporting the executive's policies and laws, would not have passed.
Okay. All right.
All right?
Yeah.
I sit in that parliament and I'm one of those members who are very present in parliament. Mheshimiwa Ruku can attest to that because he sits just three benches in front of me.
We see you guys. We follow up in parliament.
And I can also say Mheshimiwa Ruku is also very active in parliament because he rarely misses sittings.
Yeah. Yeah, very, very true. Yeah.
And I will tell you, because I was in the previous parliament, this parliament is completely not independent. We have a problem with proliferation of executive policy into parliament.
Okay.
Parliamentarians have allowed themselves to be used by the executive. To the extent that they no longer respect parliament, that parliament can pass a deliberation, the speaker can give a clear ruling, and the executive we will not honor because they have taken parliament for granted.
Okay.
A good example.
Okay.
Last year, I brought a motion on uniform. We debated unanimously in parliament that the Ministry of Education must strive to come up with a standardization policy.
I saw that, Mheshimiwa Gathoni. Kwa Kiswahili, Mheshimiwa Gathoni, kwa Kiswahili. Kwa Kiswahili tafadhali.
Lazima wakuje na policy, sera
Sera ya
Sera.
ya kuhakikisha kwamba uniform imekuwa standard kwa kiwango ya kwamba mwananchi wa kawaida anaweza inunua kila pahali anataka. Si lazima aelekezwe kwa duka fulani ya Muhindi ama duka fulani ya customer fulani. Na hiyo motion ikapita na speaker akafanya ruling na ministry ikapatiwa that authority to do that. Lakini hawakufanya. Nikarudi kwa committee ya implementation kama vile Mheshimiwa Ruku amesema hapa. Nikaenda kuteta huko, nikateta. Waziri ambaye alikuwa wa education akaitwa katika bunge.
Okay.
Akaulizwa kwa nini hujafanya implementation ya ile tulifanya.
Okay.
Why is the minister coming with a lot of confidence na anajua hajatimiza yale ambayo bunge ilitimiza? It's because wamechukua parliament with a lot of contention. Wameona kama parliament sio jumba ambalo linaweza kukusukuma ukose kazi yako ama ufutwe kazi. Ni kwa sababu wajumbe wa bunge hili wamekuwa marafiki sana na executive, na ni kama wengine wamesahau ni wajumbe, wana behave kama wao ni executive. Are we together?
Okay.
Sasa ikikuwa ya kwamba tukienda debate kama sasa tumekuja hapa debate. Uliona wakati wa finance bill, kuna station tulienda katika TV tukafanya ile national debate. Kuna mjumbe ambaye alienda kusimamia serikali na akasema mimi niko hapa kusimamia serikali. Wewe ni mjumbe, you are not in presidency, you are not in the executive, lakini ukienda kwa station unaenda kusema wewe ni executive. That is to mean parliament has been hijacked.
Mheshimiwa Gathoni Wa Muchomba, Mheshimiwa Gathoni Wa Muchomba, asante, nafikiri umejieleza na Dalmas Sakali ni mhariri wangu kwenye chumba cha habari.
It's no longer the independent house that we had.
Kwa hivyo kwa lugha rahisi ile ambayo unasema mwananchi akielewa ni kwamba bunge linaingiliwa, limetekwa.
Limetekwa. Ukweli kabisa. Na linatumiwa na executive Sasa huku kutumiwa ndo labda Zuli tunafaa tuulizane kwa njia gani, kwa sababu mheshimiwa hajataka kabisa mazungumzo kuhusiana na mlungula.
Kabisa, hiyo lazima tuseme.
Labda nije kwa Mheshimiwa Ruku na tukuulize swali, kwa sababu mada ambayo tulikuwa tumeitaja pale katika bango letu ilikuwa ni kuhusiana na swala hili la naibu rais ambaye ameweza kutimuliwa kutoka mamlakani, na tumeelewana kwamba ni swala ambalo lipo mahakamani. Wewe Mheshimiwa Ruku, tulikuona mapema sana, hata kabla ya hoja hii kupitishwa, tayari ulikusha endorse kwamba Profesa Kithure Kindiki akabidhiwe nafasi ya kuwa naibu wa rais mapema sana, ukiwa na viongozi kutoka eneo unalotoka.
Deep down, unadhani kwamba kulikuwa na sababu za kutosha za kuweza kumwondoa naibu wa rais? Na nakuuliza hivi kwa sababu Wakenya wanasema makanga na dereva wote waende. Kulikuwa na gumzo kubwa sana kuhusiana na wote waende.
Yeah. Na baadhi ya masuala ambayo yameibuliwa, Dalmas, ni kuhusiana na mambo ya ukabila.
Naam.
Na mwenyewe alisema ya kwamba kila mtu ako na kwao. Dalmas ako na kwao, mimi niko na kwetu. Mheshimiwa Gathoni Wa Muchomba ako na kwao. Mheshimiwa Ruku ako na kwenu. Yeah.
Sasa hayo yote mimi nasikia, lakini ni vizuri tuangalie katiba yetu ya Kenya inasema namna gani katika vile unaweza impeach rais wa Jamhuri ya Kenya.
Naibu rais ama rais?
Hiyo ndio inatumika.
Rais au naibu rais?
Ukiangalia article 145 utaona vile ambayo imesema. Alafu vile vile wakati ukienda katika article 149 ya katiba yetu, wakati vacancy ya ofisi ya naibu wa rais imetokea, ni yapi ambayo itatendeka. Na pia ukiangalia article 150 ya katiba yetu inaonyesha sababu zile ambazo zinaweza toa rais ama naibu wa rais katika ofisi. Na unajua mbunge ni is a place where laws are made. Ni mahali ambao Inatungwa pale.
sheria inatungwa.
Bunge ya seneti na pia bunge ya kitaifa. Bunge ya seneti na bunge ya kitaifa hawawezi fanya kazi isipokuwa kupitia katiba ya jamhuri yetu ya Kenya. Kwa hivyo yale ambayo unasema maneno ilikimbia, maneno ilifanyika, yote ilifanyika kwa wajibu wa katiba yetu ya Kenya. Yale ambayo ilitokea pale bungeni katika mashtaka yale ilikuwa 11, wabunge 282 waliitikiana na yale mashtaka. Wakasema naibu wa rais ako na maneno ya kujibu, aende pale seneti, hapo ndio ile utaratibu ya trial inafanyika. Yetu katika taifa ya bunge ya kitaifa hakuna maneno kama ya seneti ya trial. Sasa yetu tulitekeleza kama bunge ya kitaifa. Mimi ni mmoja wale ambao nimekaa chini na naibu wa rais, sio mara moja, sio mara mbili, na nikamwelezea kwamba yale ambao vile kulingana vile utaratibu yule ambaye anaendeza maneno ama yale anatamka, tupunguze punguze tuwe namna hii namna hii ili maneno iweze kuendelea vizuri.
Akakwambiaje?
Aliniambia nisimuuzie uoga. Yeye sio mtu wa kununua uoga. Kwa hivyo Hiyo ni ukweli.
Alikwambia hivyo?
Sasa
Kwani ulikuwa umeenda kumuuzia uoga?
Siku hizi unauza uoga?
Hapana, mimi uoga gani? Kama sasa hivi nikisema namna hiyo ni uoga gani mimi nauza? Ni kusema tu jameni. Unajua wakati wewe ni naibu wa rais, kama mimi mjumbe wa Mbeere North, naweza tukiwa na Mheshimiwa Gathoni tunaweza ongea sana maneno yetu ya hapa, mlima ikaenda mlima ikaruka, hiyo yote ambayo tunaweza kuwa tunaangazia. Lakini kama wewe ni naibu wa rais, wewe ni rais,
Lakini ako na kwao.
Hakuna mtu ambaye ana kwao. Hiyo ni ukweli, hiyo ni ukweli.
Si ndio?
Hakuna mtu ambaye ako na kwao. Lakini tunaangaziwa, tunaambiwa na katiba ya Kenya vile tunapaswa kuzingatia tukiwa katika ofisi ambazo tumepewa na wananchi wa Kenya. Lazima ufuate katiba. Hii katiba sio karatasi jameni. Yale ambayo imeandikwa hapa sio maandishi tu. Hata kama uko na mafikra yako, lazima uangalie hiyo mafikra inaambatana na katiba ambao Wakenya walijipea.
Mheshimiwa Ruku, Mheshimiwa Ruku,
Kwa hivyo ukiangalia article 10 of our constitution, Article 10 of our
kuna baadhi ya watu wanakubaliana nawe kwamba naibu rais alikosea. Kuna baadhi ya watu, na Mheshimiwa Wamuchomba ni mmoja wale watu ambao wanasema kwamba inawezekana kulikuwa na kuteleza kidogo hapa na pale, lakini huku kuteleza kulitosha kuweza kumwondoa ofisini naibu wa rais. Swali la kwanza. La pili lilikuwa ni swala la kipaumbele. Wakenya wanadhani kwamba kuna mambo mengi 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 sana ambayo ni muhimu zaidi ya swala hilo.
Kabisa. Na baada ya hapo wakaenda recess.
Wazungu wanasema, ama kimombo tunasema ya kwamba You can climb the staircases while chewing a gum and you not the trip, you not bite your tongue. Kusema yale ambayo tulitekeleza pale bungeni wiki ambayo iliyopita haimaanishi leo sikuwa katika kamiti ya kuhakikisha PS wa education anatekeleza yale ambayo inapaswa kutekeleza, anatekeleza yale ambayo tulipitisha pale bungeni, kama mswada yule ambao mimi niliwekelea pale bungeni wa elimu. Kwa hivyo sio kumaanisha ati tumesahau maneno ya elimu, tumesahau maneno ya afya, tumesahau maneno ya security ya Wakenya. Hapana. Lakini ni yetu yote. Hakuna ofisi ambayo ya kitaifa itaendelea kuhakikisha Kenya inaenda katika mkondo ambao sio sawa sawa. Na wewe ukiwa mbunge umepatiwa jukumu na katiba, section 145, 149, 150.
Tunataka kwenda Mheshimiwa Ruku, tunataka kwenda kwa mapumzikoni kidogo, lakini kile Dalmas anakuuliza directly, na nafikiri uliona, nafikiri ilikuwa senator wa Forgotten the County, na alisema ya kwamba kuna allegations ya kwamba senators received 10 million, MPs received 3 million, for all these processes.
Naomba ujibu hilo. Naomba ujibu hilo kabla tuelekee mapumzikoni. Mheshimiwa Muchomba alikataa, hataki haya mazungumzo.
Yeah.
Naomba ujibu hilo.
Ulipata ngapi, Mheshimiwa Ruku?
Unajua, there are some things we call shenanigans.
Okay.
Sasa jameni, tuachane na street rumors.
Okay.
Because kama mimi ni mbunge ambaye amechaguliwa na wananchi, unafikiria kuchaguliwa ni kitu ya rahisi? Kuchaguliwa na wananchi, unafikiria unaamuka asubuhi unaenda tu unachaguliwa unakuwa mbunge? Sio rahisi, sio rahisi.
Si rahisi. Naam.
Na juu sio rahisi jameni, tukiwa hapa katika hii studio, wacha tuongee maneno ambayo ni mazito. Juu kupatiwa kiti ya mbunge ni mambo mzito. Kukuwa rais wa Jamhuri ya Kenya ni mambo mzito. Tuongee maneno mzito ambayo itasaidia taifa letu la Kenya. Na unajua nikisema these are shenanigans, hizi ni wengine wenu watasema huyu analinga, huyu anajipiga kifua, huyu anafanya maneno mengine.
Anauzia watu woga.
Lakini ukweli ni kwamba yale ambao watu wanaongea ongea huko wakifanya maneno yao ni sawa, lakini tusiyalete katika mjadala ambao ni muhimu wa kupeleka Kenya yetu mbele.
Labda swali hilo vile vile tutamuuliza pia Mheshimiwa Wamuchomba.
Kwa hivyo mimi naunga mkono Mheshimiwa Wamuchomba kuhakikisha kwamba yale ambao tunaongea hapa sio maneno ya progress.
Naam. Bila shaka. Tutamuuliza pia Mheshimiwa Wamuchomba kuhusiana na masuala ambayo yaliweza kuletwa mezani, swali ambalo tumekuuliza iwapo anadhani kwamba yalikuwa na uzito tosha. Kwanza, kauli yako ni gani? Unadhani kwamba kwa kiasi fulani kulikuwa na kuteleza? Ndio, ulikuwa undokezea awali kwamba sisi sote ni wanadamu, sisi sote hukosea. Unadhani kwamba Rigathi Gachagua labda aliteleza kidogo, labda kupitia kwa matamshi, kupitia kwa matendo? That is one. Two, unadhani kwamba is it really impeachable? Ilikuwa imefikia hatua ya kuweza kumuondoa mamlakani?
Wacha nikuambie ukweli. Unajua siku hizi nimegundua ya kwamba one of the most important ingredient ya siasa sio kuongea ukweli.
Okay.
Ukiongea ukweli, you are on your way out. Lakini wacha tu niongee ukweli kwa sababu mimi ni mtu wa ukweli na mnanijua kutoka ile wakati nilikuwa natangaza.
Yeah.
Sababu huwezi kuwa una survive kwa kazi ya kutangaza for 24 years kama wewe si mtu wa ukweli. You must be credible, isn't it?
Yeah, very true, very true, very true.
Hii maneno yote ya Riggy G kuimpeachiwa, it's a decoy. It's a total, total decoy ya kuhakikisha ya kwamba nyinyi wananchi hamfuatilii maneno ya wizi wa serikali, maneno ya Adani, maneno ya Adani na stima, maneno ya Adani na airport, na ukora mwingine serikali inafanya. Kama leo nimesema serikali ilikuwa imechukua pesa ya wakulima wa kahawa inaweka katika a commercial bank, na hiyo pesa inaanza ku attract interest wakati wakulima wa kahawa wanagojea wapewe pesa na hawajawahi pata for 2 years.
Okay. Okay.
Hayo makosa yote serikali inajua inaweza patikana na wananchi, na wananchi wanaweza kuwa na revolution katika Kenya yetu. Hayo ndio maneno serikali inaleta, maneno ya impeachment, ndio nyinyi nyote attention yenyu iende kwa impeachment ya kutoa Rigathi. Wakimaliza na Rigathi wataleta ingine.
Tuko pamoja? Ndio musahau ile maneno mlikuwa mnataka kufuatilia.
Okay.
In fact, to me, because I am a political analyst, I will tell you. Serikali ilikuwa inajua ya kwamba imekosea watoto wetu wa university kwa sababu ya hii funding model.
Yeah, university Funding model, yeah.
Lazima wangeleta kitu ili watoto watulie kwanza. Na wameleta hii impeachment. Na by the way, they are succeeding. Kwa sababu kila mtu ukienda kwa kila boma unapata mtu ako kwa TV akiangalia maneno ya wakili na Riggy G na impeachment. They have succeeded. Na hii impeachment ya Rigathi ikiisha, sio ya kusema ya kwamba barabara ambao hazikuwa zimemalizika zitamalizwa. Si kusema ya kwamba ile majani chai bei bovu ilikuwa ita improve. Si kusema ya kwamba hawa watoto watu naona kwa gazeti ya leo wanalia ya kwamba patients wakienda hospitali wanaitishwa upfront cash payment kabla hujafanywa chemotherapy. Si kusema ya kwamba Riggy G akiimpeachiwa na amaliziwe kesho, pesa ya SHA itawekwa kwa account. It is just a government decoy ya kuhakikisha kwamba public attention imetoka kwa makosa ya serikali imeenda kwa emotional and emotive topics kama kutoa Riggy G. Lakini nataka kushukuru Wakenya. I want to thank Kenyans who are listening to me. Ya kwamba nyinyi mmekuwa werevu. Munasomea barua ikiwa kwa bahasha nyinyi. Mumeona na mumejua hii serikali ina survive na kitu inaitwa unfulfilled promises, falsehoods and fallacies.
Tumetenga.
Na kwa hivyo watu wanajua hata hii impeachment ya Rigathi ikienda through, yule ambaye ataingia, ambaye anasemekana ni Profesa Kithure Kindiki, hakuna kitu atafanya na ataanza mashida yake the first day after swearing in. Hata yeye ataanza mashida yake.
You are saying that because you are bitter, Mheshimiwa Gathoni Wamuchomba.
Are we going to continue? No. Are we going to continue impeaching people so that we can bury our heads, so that we do not answer questions from Kenyans?
Okay.
Saa hii, rais hajatokezea kutuambia wale watu wanaenda chemotherapy, pesa ya chemotherapy itatoka wapi?
Mheshimiwa Gathoni Wamuchomba. Tupatie msikilizaji nafasi.
Hajatuambia ni waaguzi wangapi, ni patients wangapi wamesuccumb to cancer kwa sababu ya kukosa radiotherapy na chemotherapy. Those are the issues that the president should be telling us.
Nafikiri Dalmas.
Together?
Mheshimiwa, labda kwa sekunde.
So for me, Rigathi's impeachment was a decoy.
Yes. Is a decoy.
And let me use another word. It was members of parliament and senators lynching. They were lynching him. Unaona kulynch ni kufanya nini kwa Kiswahili?
Ni kumpiga mob justice, yani mnampiga kihalaiki.
Mkiwa wengi. Kwa sababu ya your emotional attachment to the issues that is been handled.
Wengi halaiki. Alimfanya nini Rais Dr. William Ruto? What really happened between the two?
I have no idea. I don't know. Only both of them can tell us what happened. But I feel very bad. You know why I feel bad? Because you can imagine how much time we have taken in parliament, both parliaments, that is Senate and the National Assembly, to shelve off issues that are of important to our people, could discuss maneno ya mtu mmoja anaitwa Riggy G. Kama ningepata nafasi, kuna motion yangu mimi kama mjumbe imekawia for almost 2 years.
Na mmeenda recess saizi.
Kwa hiyo bunge. A motion that can help the women of Kenya, maneno ya kupata watoto, maneno ya uzazi.
Sad. Very sad.
Motion yangu imekawia wakati wa finance bill ikawekwa kando ndio to discuss finance bill. Tumemaliza finance bill, motion yangu bado iko kwa order paper, inangojea.
Na Mheshimiwa Ruku alikubali hivyo, eh?
Eh, amekubali. Wacha nikwambie, I feel very
Kubali nini?
Eh?
bad for the women of this country.
Huh?
Ukubali nini?
Why are you diverting my time? Si
Nimekubali.
Okay, sawa.
ni time yangu, ndugu yangu.
Alright. Okay.
Lakini unasema nimekubali nini?
I feel very bad. I feel very bad.
Si nyote mnakaa bunge moja?
Eh.
Can I finish my submission?
Yeah, sure.
Endelea, endelea, Mheshimiwa Muchomba.
I am on the floor.
Okay.
Mheshimiwa Ruku ata respond to what you have said. I feel very bad for the women of this country who line up to elect women like me, believing that this woman can go there and articulate and lobby for women issues. I go there and bring a motion on matters of respectable maternity care, and that matter, having been executed by Gathoni as a member of parliament, inawekwa kwa order paper for over a year. Inatulia hapo, lakini tunaweza leta motion ya kuimpeach deputy president na inawekwa kipaumbele na inadebatiwa in less than 3 days na tunatoa hiyo na tunaendelea. What do you think the women of Kenya think about us as members of parliament? Don't we care about the women who are delivering in hospitals?
And by the way, msikilizaji, usisahau kwamba Mheshimiwa Wamuchomba, mbunge wa Githunguri, alichaguliwa kupitia chama cha UDA sawia na Mheshimiwa Geoffrey Ruku ambao ndo wageni wetu studioni. Mheshimiwa Wamuchomba, naomba hili ujaribu jibu in 30 seconds. 30 seconds.
Yeah, nitajaribu.
Wakati wa hoja hii, kwa sababu tunahitajika kupokea simu mbili tatu kutoka kwa msikilizaji, wakati wa hoja hii kupelekwa kwa wananchi kutoa maoni yao ya umma, kulitokea swala la wananchi wengi wanasema kwamba wote waondoke mamlakani. Inaonekana kwamba Wakenya wana ghadhabu na serikali yote, kuanzia kwa rais kwenda kwa naibu rais.
Yote.
Unasemaje kuhusiana na dhana kama hiyo?
You know, I am one of those politicians ambao wanaamini ya kwamba mimi ni kiongozi wa watu ambao wako na akili, na wakisema kitu, wakisema jambo, langu ni kusikiza. I believe in the model of a leader who listens to their voters. Voters of Kenya are not wrong when they say something is truly and awfully wrong in this government. Kwa hivyo mimi nasema, na nimesema mara nyingi sana, na rais anajua, na ni rafiki yangu na anajua, nimemweleza na nimesema mara nyingi sana.
Ni rafiki yako bado?
Ni rafiki yangu, kwani tumepigana?
Bado?
Hakuna pahali tumepigana na rais, bado ni rafiki yangu.
Okay.
Lakini mimi tunatofautiana kwa issues kama hiyo.
Okay.
To me, when Wanjiku says waende wote wawili, Wanjiku akona reasoning yake na akona yale ambaye yeye mwenyewe amejisomea.
Do you think Wanjiku is right?
Of course Wanjiku is right.
Okay.
Wanjiku is very right. And being elected on UDA ticket doesn't mean that UDA took away my brain.
I love that.
Kuchaguliwa katika chama tawala cha UDA si kusema ya kwamba chama cha UDA kilichukua akili zangu, siwezi fikiria vizuri na kusimama na maneno ya ubinadamu.
But you're going against the party, Mheshimiwa Gathoni Wa Muchomba. You're going against the party.
Wacha nikuulize, ni mgonjwa mgani ameenda hospitali kutibiwa akaulizwa kama wewe ulikuwa mwana UDA ama wewe ulikuwa mwana ODM? Hakuna.
Okay.
Kwa hivyo tukienda bunge
Tupokee simu. Tupokee simu za msikilizaji.
Lakini huwezi pokea simu kabla hata mimi
tusiende huko kusema maneno.
Na
Okay, Mheshimiwa Ruku.
hapo Mheshimiwa Ruku pia.
sitakangi interrupt.
Mheshimiwa Ruku tu, unaona kwamba Mheshimiwa Gathoni Wa Muchomba,
Kwa hivyo lazima unipatie nafasi pia niseme yangu.
Okay, Mheshimiwa Ruku.
Mheshimiwa Ruku, Mheshimiwa Gathoni Wa Muchomba is one of the rogue party members. She should be ejected from the party.
What do you mean by rogue?
Aya, sasa
You are going against the party.
Do you have a rogometer to measure my volume of being rogue?
No, ni swali la Mheshimiwa Ruku no.
Mimi sio mwanachama wa UDA.
Okay.
Mimi sio mwanachama wa UDA.
All right.
Mimi sio mwanachama ya chama ya Gathoni Wa Muchomba. Mimi ni mwanachama wa chama ya Democratic Party. Kwa hivyo Democratic Party.
DP. Kenya Kwanza lakini sio.
Kwa hivyo mambo ya UDA mimi siko pale.
Lakini Kenya Kwanza.
Mimi niko Kenya Kwanza.
Serikali.
Niko Kenya Kwanza na naunga mkono rais wa jamhuri. So yale ambayo tunasema ni kwamba pale bungeni ni ukweli vile Mheshimiwa Muchomba anasema kuna motions ambazo zimewekwa pending.
Yeah. Pending.
Lakini unajua pia kuna kitu tunaita special motions.
Yeah.
Na special motions inaangaziwa na standing order.
Okay.
Kuna vile special motion inakuwa treated wakati inapatikana, wakati you submitted katika ofisi ya speaker.
All right.
Kuna yale standing orders ambayo inayosema. Kwa hivyo hatuwezi sema huyu mswada wa kuimpeach deputy president ilifanyika tofauti na vile standing orders ya mbunge inasema. Standing orders za mbunge zimesema vile special motion itafanyika. Lakini yale pia ningesema ni kwamba jameni, wale ambao wamepatiwa kazi na serikali, mawaziri, ma PS, lazima wafanye kazi na bidii. Na mimi naonelea kwamba wale ambao watafanya kazi na bidii, tutaona wengi wakifanyiwa impeachment pale bungeni. Juu haiwezekani ya kwamba bunge inatoa mwelekeo kupitia motion tofauti tofauti, na tuna wajibika kama idara fulani ya serikali itaenda kutekeleza yale bunge inayofanya, halafu tusikie hiyo maneno ambayo haitekelezwi. Mimi kama mbunge ambao nimehakikisha ya kwamba nimepigana na spika na wabunge, tumekubaliana ya kwamba mambo ya ile ambayo tumezungumzia inapaswa kwenda na njia hii haifanyiki, mimi nitakuwa katika mstari wa mbele kuleta mswada wa impeachment ya mawaziri wale ambao hawatakuwa wanatekeleza yale ambayo tunazungumzia na tunakubaliana pale bungeni. Mheshimiwa Muchomba amesema mswada yake haijawahi tekelezwa. Yangu nasema haitekelezwi kulingana na vile tulikubaliana.
Na sio tu kutekeleza kulingana na vile tulikubaliana. Wacha tuone ile ambayo tunaita effort. Tuone juhudi ambayo wale mawaziri ama PSs wanafanya ili maneno iende sawa sawa. Jameni, kama saa hii maneno ya health, unaenda hospitali ya SHIF, unaenda unaambiwa huwezi tibiwa.
SHA.
Mimi nimepigiwa simu na watu yangu kadhaa wa Mbeere North, ananiambia niko hapa hospitali mheshimiwa, na niko na mgonjwa amegonjeka, kama mmoja ambao nisikia inaitwa nini, pain, nisikia uchungu mingi sana kwa roho.
Uchungu.
Sasa huyu ni rafiki yangu, ni mzee rafiki yangu ambaye amenishikilia. Bibi yake amegonjeka cervical cancer. Ameenda pale hospitali, ameambiwa hatuwezi kusaidia. Kwa nini? Juu hii card haifanyi.
Haifanyi.
So is it the responsibility of the president to ensure the synchronization ya ile kadi na hii ingine, ile mfumo ambayo inayokuja? Yule waziri ambaye ako pale, PS yule ako pale, directors wale ambao wako pale, tunapaswa kuwachukulia hatua kali. Maisha ya Mkenya mmoja akiaga dunia, akipoteza maisha yake juu ya kukataa kuona yule ambaye anaitwa renal dialysis. Hiyo ni mambo ambayo hakuna mbunge yote yule anapaswa kulegalega. Lazima zote tuhakikishe ambao maneno inafanyika sasa. Na kama sasa kuna wale ambao hawafanyi kazi sawa sawa, jameni, tukifungua mbunge, juu saa hii tuko recess ya 2 weeks, tukirudi nafikiria tutaanza kuchukua hatua ambayo ni kali.
Hatua gani hiyo?
Hatua gani? Bunge iko na uwezo. Bunge iko na nguvu. Kwa sasa vile mambo iko pale bungeni, unajua saa hii hakuna maneno ya majority minority. Juu sasa hata minority wako katika serikali.
Wa broad-based government.
Broad-based government.
Raila Odinga is finally in government, right?
Na mheshimiwa Wamuchomba ambaye ni majority anaonekana kama minority.
Unajua pale bungeni sasa hakuna minority na majority.
Lakini mimi kabla
Sasa itakuwa rahisi kupitisha mswada ya impeachment ya waziri yoyote yule.
lakini
Mheshimiwa Wamuchomba, by the way, uko kwa
Ama
nafikiria
majority ama uko kwa minority?
PS.
no, before I answer whether I'm in minority or majority, my brother here called me rogue. You know, the word rogue, if you look at the dictionary, sio jina mzuri.
Oh, I'm sorry then.
So you need to withdraw and apologize.
Okay, I withdraw and apologize. Okay, what I mean is that you are going against the party.
Rogue politically.
Unaweza
You are being rogue politically.
sema hivyo, lakini si lazima utumie jina rogue.
Politically. Rogue.
Unajua mimi ni mama yako, naweza curse wewe, lakini
Please don't curse me.
Usimlaani.
sitaki kumlaani.
Usimlaani. Wacha tupokee simu za msikilizaji.
Lakini ameapologize.
Haya.
Mheshimiwa Gathoni Wa Muchomba anataka kuwa Mheshimiwa John Khaminwa akimwambia Profesa Githu Muigai kwamba when I was studying law you are still breastfeeding.
Yeah, lakini si lazima useme rogue ndio useme vile ulikuwa unataka.
All right.
Lakini unajua nimekwambia kuchaguliwa katika bunge la taifa kwa chama ambalo linatawala si kusema ya kwamba chama ilichukua akili yangu.
All right.
Na mimi ukinifuata vizuri hata siasa zangu za last parliament, mimi huwa nasimama na ukweli.
Yeah.
Sijui kama unaweza kumbuka kulikuwa na wakati ya kampeni ya BBI. Na BBI kwa mlima ilikuwa imekataliwa.
Yeah.
Na nikaenda kwa mlima na nikawaambia BBI ni mzuri.
I remember.
Na wakanikejeli sana, unakumbuka?
I remember very well.
Wakanikejeli sana, nikawaambia BBI itawapatia kile ambacho mlima mnataka, kile ambacho kitawaheshimia kura zenyu na namba zenyu.
Okay.
Wakanikejeli sana. Lakini saa hii wanasema mama Wamuchomba alikuwa anaongea ukweli, alikuwa ametuambia ukweli na sisi hatukumsikiza. Hata saa hii ile siasa mimi napiga ni siasa ya ukweli. Haiwezekani kuwa bunge inaenda recess after a whole sessional period na hatuwezi guza maneno ya huyo mgonjwa ambaye anapigia Mheshimiwa Ruku akiteta ya kwamba hajapata matibabu kwa sababu ya kukosa pesa na hii mpangilio mpya ya health.
All right. Okay.
Haiwezekani kuwa sasa sisi bunge kazi yetu ni kwenda kuongea maneno ya watu binafsi, lakini Wanjiku na Achieng ambaye alituchagua maneno yao bado imezama. Watoto wetu wa university bado tumezamisha. Maneno ya kilimo tumezamisha. Kila kitu inazama.
Okay.
Alafu sisi tunajiita wabunge. Wabunge wa aina gani? Leo hii nimepigiwa simu nikikuja hapa Mheshimiwa Ruku na mzee mwingine ambaye aliretire about 9 years ago. Aliniuliza hivi, Wamuchomba, niliamka asubuhi na mapema kukuchagua. Na nilikuwa na matumaini ya kwamba Nikikuchagua unaweza kwenda kwa bunge unitetee nipate pension yangu. Saa hii tunamwangalia kwa TV, mkisema mtoto wa fulani alikuwa na 600 million, mkisema hii pesa ilienda hivi, mnafikiria sisi wananchi wa kawaida tunahisi vipi? Mkiongea maneno ya mamilioni na mabilioni huko kwa television, wakati mimi sijapata pension yangu. Kwa nini serikali ya Kenya Kwanza inanidhulumu mimi? Kwa nini? Wakulima wa kahawa wananiuliza, kwa nini serikali ya Kenya Kwanza inatudhulumu? Sisi tunataka tupewe pesa ya kilimo, pesa tuliambiliwa, tukapromisiwa, hakuna pesa. How do you think wananchi wanatubeba sisi kama wajumbe? Ndio maana mimi huwa nasema nitasimama na ukweli, unipende unichukie, wewe useme mimi ni rogue ni sawa, lakini siku moja ukweli wangu utasimama.
All right.
Ukweli wangu
Asante.
I've apologized for that, Mheshimiwa Gathoni
utanipigania.
Zuri, naomba nipitie
Muchomba.
Asante sana.
arafa.
Nimekubali apology yako.
Nipitie arafa chache kidogo upande ule wa Facebook Live, Radio Maisha, watu wanatazama.
Oh, thank you. Thank you.
Wajua siku hizi Radio Maisha ni kusikiliza redio na ukitazama redio.
Okay.
Chris Odunga anasema the same one you depended on for your re-election to parliament, mbona hukubaki Jubilee? Ruto played smart and outsmarted all naysayers. Sijui anaambia Mheshimiwa Muchomba natumai, kwa sababu
Hiyo Kiingereza imekuwa chache.
the same one you depended on for your re-election to parliament. Of course re-election haiwezi ikawa ni Mheshimiwa Ruku. Mbona hukubaki Jubilee? Ruto played smart.
I waited for him.
Naomba nisome tu alafu tutajibu pamoja.
Oh, okay.
Alafu Araplawi anasema how dare you think that law on Mutura sellers? Kidogo alikuwa offended na kauli ile ya awali. Alafu Sharon Mwendo anasema anasikiliza. Peter Chesi kutoka Kibiko Ngonga anasema anasikiliza. Mwingine anasema you are radio presenter na watu wakakuchagua. Kisha Henry Karani anasema mwanasiasa ni mwanasiasa tu, hakuna mkweli. Richard Marube anasema anasikiliza vile vile, labda nitasoma chache tu. Isaac Makanda vile vile anasema anasikiliza kutoka Matungu. Alafu kuna huyu Glenn Clemo kutoka Kitale vile vile anasema anasikiliza.
Mhariri wangu Dalmas Sakali wananambia kila siku ni msitu ndo ule ama kanzu ndo mpya, lakini shakh ni ule ule.
Ndo yale yale. Wanajua hayo. Waheshimiwa wanajua hayo.
Mungejia tutoke kwa studio basi muongee hiyo. Sasa mbona mnasema tukiwa hapa jamani?
Ni wao ndo wamesema, sisi.
Lakini unajua, wacha tu tuongee ukweli. Ukweli ni huu. Wananchi wamedanganywa miaka mingi sana na wanasiasa mpaka wamefika pahali hawaoni tofauti. Wewe bora tu ukiitwa mwanasiasa, hawaoni tofauti ya mwanasiasa ambaye huwa anasimama na ukweli na mwanasiasa mwenye anasimama kwa gari anawadanganya. Maneno ya bolea, mimi ndio nilikuwa wa kwanza. Na ninashukuru sana kwa sababu mwenzangu Mheshimiwa Ruku ako hapa, anaweza kukuambia ile fujo nilileta katika bunge, na yeye ndiye alikuwa wa kwanza kutafuta majina, kuandika majina ya impeachment ya Linturi, yule minister ambaye alikuwa minister wa agriculture, kumtoa. Yeye ndiye alikuwa wa kwanza kutengeneza list, ingawa sijui hiyo list yake kama ilizama, imekunywa maji ama ilienda wapi, lakini alitengeneza list, alafu tukamjua vile alikuwa anatupangia huyu, tukamruka huyu, tukatengeneza list nyingine, sababu tulikuwa tunajua Mheshimiwa Ruku, unajua ni mjanja sana.
Alikuwa anaunda list apeleke mahali.
Sijui, mimi sijasema hivyo, lakini nilimuona na list. Lakini goja, goja, goja.
Unajua lazima tuseme maneno vile iko. Mimi nilichukua, ngoja kidogo.
Goja.
Mimi nilichukua ya kumung'atua Waziri Linturi katika wizara.
Linturi. Naam.
Juu mimi nilionea kwamba jameni, hii ni makosa kubwa. Kama umepatiwa nafasi na rais ya kuhudumia Wakenya, lazima ufanye ile kazi kulingana na kutekeleza kulingana na vile inayopaswa. Haiwezekani Wakenya wanaenda kununua mbolea wanapata ni mawe, ni ile changarawe ambao ndio wanaifikisha nyumbani. Nikaonea ya kwamba kama wewe ni waziri, the buck stops at your door. What you are supposed to do ya kwanza ni kutoka kwa hiyo ofisi.
Lakini hajatuambia list ilienda wapi.
Lakini ndio nakuja sasa.
Lazima atatueleza list ikaenda wapi.
Sasa mimi nikachukua yale, mimi nikapata masimu mingi, nikakalishwa chini, nikaambiwa kwamba huyu ni ndugu yako, mmetoka eneo moja na we na yeye, haupaswi kutoa
Nani alikukalisha chini?
hata naibu wa rais.
Okay.
Nasema ukweli ya ukweli. Sasa nikaonelea jameni, mimi nimekuwa tu kwa siasa mwaka moja na nusu. Wakati ilikuwa mwaka moja na nusu, sijafika hata miaka 2. Nikasema okay, wacha mimi nikaekae kidogo niweze kusoma nikuwe supafu kama Wamuchomba ambaye amekaa pale bungeni sasa miaka 7 ama ni miaka ngapi imepita 7. Unajua Lazima uweze kupata nafasi ya kusoma na kuelewa vile ambayo inafanya.
Naomba sasa nimalize yangu. Sababu ameinterject, ilikuwa yangu, ilikuwa
Sikiza.
Okay.
yangu.
Okay.
Sikiza kidogo.
Mheshimiwa, sasa huu ndio
Ilikuwa zamu yangu.
Sikiza.
muktadha mzuri wa kuuzia uoga.
Sikiza. Sikiza kidogo. Sikiza kidogo.
Sasa Mheshimiwa Ruku ana confirm katika radio ambayo ni national radio.
Yes.
Hii inaitwa KenyaLeo, Radio Maisha.
Yes. Yes.
Ana confirm ya kwamba yeye akiwa mjumbe wa Mbeere anaweza uziwa uoga na executive atetee mwizi, atetee mtu ambaye alikuwa ametuuzia borea gush.
Hiyo ni uongo, mimi sija confirm hiyo kwa sababu wakati nilionelea kwamba wakati nilionelea, sikiza, wakati nilionelea kwamba sio mimi ambao nitapeleka ile mswada, nikaambia ndugu yangu Jack, Mheshimiwa Jack, nikamwambia sasa wacha mimi niweke sahihi katika hii mswada.
Si amesema hivi? Si amesema hivyo?
Okay.
Na nikaweka sahihi na tukahakikisha kwamba kama bunge la kitaifa tukafanya kazi na bidii, bunge la kitaifa ikaimpeach Linturi.
Sasa wacha nikwambie ukweli.
Ile kamati ya watu 11 ndio ilienda kwa kangaroo ikatoa
Niseme ukweli?
Wacha Mheshimiwa
maneno mengine.
Okay.
Wa Muchomba aendelee.
Okay.
Niseme ukweli wangu.
Oh, sema ukweli eh.
Naam.
Sasa ukweli wangu ni huu. Mheshimiwa Ruku wakati alijua ya kwamba wajumbe kama Wamuchomba amekasirika sababu mimi ndiye nilienda public kama mwanasiasa wa kwanza kwa redio na TV kuteta maneno ya Borea Gushi.
Yeah.
Na nikasema Linturi must be fired. Na tukafanya presa tukiwa wajumbe 7 ambao tunajiita ground team. Tukafanya presa tukasema lazima Linturi aende nyumbani. Huyu mheshimiwa Ruku rafiki yangu akakimbia kuanza kuandika ma signature. Lakini hakuambia kwamba hizo signature alikuwa amechukua, I think there were about 53 signatures alikuwa nazo.
Okay.
Alizamisha kwa nini? Kwa sababu hakuita wale walikuwa wamesign kwa list yake kuwaambia ya kwamba amepigiwa simu akaambiwa awachane na hiyo maneno.
Okay.
Aliuziwa uoga.
Okay.
Hiyo ilikuwa biashara ya bunge yake.
All right.
Na hiyo sitaki kuongeza kwa sababu hiyo ni ukweli.
Okay.
Nataka kusema hivi.
Okay.
It is very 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 wrong kwa serikali ambayo imeaminika na wananchi kuuzia wananchi bolea ambayo haijafikisha kiwango.
Yale yote
Standards, yeah.
Alafu unawapitishia bills walipe hiyo fertilizer. Mimi mwenyewe nilinunua 43 bags za kahawa na nikamwaga kwa shamba langu na mawe ikakuja juu na uchafu mwingine ukabaki juu.
Okay. Oh.
I'm supposed to be paid back by the government.
Okay.
Hawajanilipa. Kwa hivyo mimi yule mwenye amepiga simu sijui kama ananijua vizuri. Sijui anasema mimi nilisema fertilizer ilipwe lini. Nilikuwa nasema serikali kama inataka kuleta bills za fertilizer, kwanza waondoe zile gunia zilikuwa mbaya, alafu waulize wananchi walipe zile zilikuwa mzuri.
All right.
That is my policy. Na nimepigana sana kwa sababu serikali ilipatiana subsidized fertilizer. Alafu mwishowe tukagundua haikuwa subsidized kwa sababu kuna mpango ulikuwa umepangwa, wakulima wa majani chai walipishwe fertilizer na wawekewe 1000 on top of what they were promised. Na nikapigana sana, wale wananifuata kwa social media najua mnajua vile nasema. Nikapigana nikasema KTDA ibebe mzigo. Kama fertilizer ya subsidized ilikuwa imetangazwa ni 2500 shillings per bag, wakulima watolewe hiyo pesa peke yake, wasiongezewe pesa juu, kwa sababu serikali ilikuwa inataka wakulima waongezwe pesa juu kwa sababu walikataa kulipa KTDA the surplus of subsidy.
Okay.
Wakati niliteta na nikafanya presa na nikaenda kwa ma radio station, KTDA wakatangaza ya kwamba watatii na watalipisha wakulima wa majani chai bei ya borea vile walivyokuwa wametangaza kama subsidized. Na hiyo ndio kazi yangu kama mjumbe. Kuna mtu ameniuliza, ngoja nimalize yangu.
kuna maneno ambayo ningetaka kuweka wazi juu
Naomba nimalize yangu.
Wacha malize tu. Wacha malize
tuko katika
Naomba nimalize
Mheshimiwa Muchomba in 1 minute.
redio ya kitaifa.
In 1 minute, wacha malize in 1 minute. Kwa dakika moja, Mheshimiwa Muchomba.
kwa dakika moja. Kuna mtu ameniuliza kwa nini nilihama Jubilee nikaenda UDA na kwa nini sikukaa kwa Jubilee. Si ameniuliza hiyo swali? Nimjibu. Nimueleze hivi.
Okay.
Political parties are good outfit for political campaigns. Lakini campaigns zikiisha, tunaingia kwa kazi.
Likivusha ni gogo.
Very good. Kwa hivyo usinidhulumu ya kwamba mimi nilitoka Jubilee nikaingia kwa UDA. Nikifika kwa UDA nikapata nyumba hiyo iko na shida, ninyamaze? Lazima niongee kuna shida. Mama yangu akienda kwa hospitali apate hakuna dawa, ninyamaze? Kwa sababu mimi ni mwana UDA. Mtoto wangu akikaa nyumbani, kama sasa mimi niko na watoto 26 saa hii ambao hawajawahi report first year university, bado wako nyumbani na wamepita mtihani kwenda university. Wakati hao watoto wamebaguliwa, They are discriminated against, wakawekwa band 5, hawawezi afford pesa ya kwenda university. Mimi ninyamaze kwa sababu mimi ni mwana UDA? Kwa hivyo tutofautiane maneno ya chama na maneno ya kufanya kazi kama ushachaguliwa. Lazima nifanye kazi yangu.
So kile mnasema waheshimiwa, na Mheshimiwa Ruku labda utalijibu hilo pia. Kile mnasema na Mheshimiwa Wamuchomba, I love your honesty, unathibitisha kwamba hapa nchini Kenya hatuna vyama vya kisiasa. Tulicho nacho ni labda ni chombo mtu anakitumia ukishaingia bungeni. Kwa sababu baadhi ya mataifa, na labda nitumie taifa la Marekani ambalo hata katiba tunayoitumia sasa kwa kiasi kikubwa imeweza kuwa borrowed kutoka kwa taifa hilo la Marekani. Kuna sera madhubuti, kuna msimamo wa chama, kuna msingi wa chama, kuna foundation ya chama. Inaonekana kwamba nyinyi wanasiasa, na tukubali ndo hali yetu hapa nchini Kenya, vyama vya kisiasa ni chombo. Ukishavuka ng'ambo ile ya pili, unaanza kutafuta chombo kingine kwa ajili ya uchaguzi mwingine unaofuata.
Kulingana na siasa yetu ya pale Mbeere ni kwamba chama ya kisiasa haiko na ile uzito kutoka uko zamani. Juu nikikuelezea 1992 yule ambayo tulimchagua kuwa mbunge wa pale Mbeere alikuwa na chama ya KNC 1992. Tukaenda 1997 yule ambayo tulimchagua wakati huo, tukachagua yule ambaye alikuwa na chama ya Democratic Party. Wakati huo KANU ilikuwa na nguvu katika hiyo eneo. DP pia, Kibaki alikuwa ameanza kuingia ingia. Kuenda mwaka ya 202, tukachagua KANU. Wakati hiyo ilikuwa TNA. Ilikuwa na nguvu sana katika hiyo eneo. Tukaendelea tena 207 tulichagua Safina. Wakati hiyo ndio ile chama ya Kibaki ya Munya inaitwa nini?
Ilikuwa inaitwa ni
Basi.
Sio Kiraitu Munya.
Okay.
Yeah, hiyo ya Munya.
Hiyo PNU.
PNU.
Ilikuwa inawika katika eneo ya Mount Kenya.
Yes.
Tukaenda 20 20 2013, ndio sasa tukachagua Mbasi.
13.
Wakati hiyo sio Mbasi ilikuwa inawika katika hiyo eneo, ni Jubilee. Kwa hivyo pale kwetu misingi ya chama haiko na ile uzito. Ndio maana unaona hata mbunge wa Mbeere South ni amechaguliwa na independent. Na ukumbuke UDA ilikuwa na mtu ambaye alikuwa amesimama na chama ya UDA.
Na nguvu sana
Pale mimi nikichagua na DP, kuna mbunge alikuwa amesimama na UDA. Kwa hivyo siasa yetu ni tofauti kidogo ya pale katika ya jamii yetu ya Mbeere. Lakini kama ni kuangazia katika siasa ya kitaifa, pia siasa yetu ya chama kitaifa haijafika pale ambao tunaweza linganisha Kenya na nchi Ya Marekani.
mataifa mengine kama Marekani.
Juu kwa sasa wale Wakenya wanazingatia mtu, wanafuata 2013 kama Rais Uhuru Kenyatta kama angesema ametoka TNA aingie sijui chama ingine, watu wanafuata pale. Hata saa hii Mheshimiwa Raila akisema ametoka chama ya ODM, watu watamfuata katika ile chama ambao wale ambao wanamwamini. Vile vile wale wanaamini Rais William Ruto akisema anatoka katika ile chama iko waende chama ingine, watu watamfuata. Kwa hivyo mpaka sasa tunaona kisiasa chama hapa kwetu bado ndio unaona Kalonzo Musyoka angali yako na Wiper na Wakamba wamekaa pale katika Wiper.
Bado hakina.
Kwa hivyo tuko na miaka kidogo ya kusonga ili
Ya kuweza kusonga. Mheshimiwa Ruku na labda Mheshimiwa Wamuchomba na hata Zuli, miaka 2 imepita tangu uchaguzi mkuu uweze kufanyika. Just 2 years. Miaka 2, na kwa kipindi hiki kumekuwa na maandamano, yalianza yale ya kubeba sufuria, baadaye ikaja maandamano ya Gen Z. Ndio hili swala la tayari rais na naibu wake wanaonekana wametofautiana kabisa. Tayari baraza la mawaziri lishafanyiwa mabadiliko. Tayari ODM na ama niseme Azimio ama ni ODM inaonekana kuwa na stakes katika serikali hii, watu wake 6 wameweza kuteuliwa kuwa mawaziri katika serikali hii. Wananchi 2 years, Mheshimiwa Muchomba already saying wote waende. Miaka 2 baada ya uchaguzi.
Kufa gari kufa dereva.
Miaka 2.
Yes, nilikuwa nimesema hapa mbeleni.
Ni wapi tulikosea kama taifa?
Nilikuwa nimesema pale mbeleni nikasema Wanjiku na Achieng na Khadija wa siku hizi ni mjanja. Na literacy level katika Kenya yetu iko juu sana. Usione watu wakiuza samaki hapa kwa barabara ufikirie hawana akili. Watu wako na akili na wanasoma. Ukiwadanganya leo, kesho wanakumbuka vile uliwaambia. Ukiwachezea akili leo, kesho wanagundua. Kwa hivyo mimi nataka tu kusema ukweli. Kwa boma yako wewe Zuli, kama wewe mwanaume, haijalishi uko na mabibi wangapi. Kama boma yako iko na mgogoro kidogo, watu huwa wanasema ni nani ako na makosa?
Ni baba mwenye boma.
Ni mwenye Mwenye boma. Na mwenye boma hawezi simama aseme hapana, nisameheni, mimi sina shida, ni bibi yangu ambaye ako na shida, ama ni mtoto wangu ako na shida.
Ameleta hii yote.
Kwa hivyo rais mwenyewe ako kwa examination. Our president is on test and he must pass this test in 2 years. He must prove ya kwamba yeye ni kiongozi. Na hawezi weka deputy wake kwa msalaba afikirie ya kwamba amebadilisha mawazo ya wananchi wa Kenya. Like I said, impeaching Rigathi Gachagua is a decoy. Na ni jambo ambalo linajaribu kutumika kuzamisha yale mashida ambayo Wanjiku na Achieng na Khadija anateta kuhusu.
Unadhani kipindi hiki ambacho nasema miaka 2, do you think the president will be able to steer the ship?
Kwa hivyo in 2 years, the president of Kenya has shown Kenyans that he is not able to sort out problems. Hawezi tatua mashida ya wananchi wa Kenya. In 2 years, the president of Kenya has shown Kenyans that they are not safe in his leadership kwa maneno ya matibabu. In 2 years, ameonyesha Generation Z, au anaitwa Gen Z, ya kwamba they have no future in his leadership. In 2 years, ameonyesha wakulima wa Kenya hii ya kwamba they are not safe in his hands because it is under his leadership. Hiyo mbolea mbaya ikauzwa. It is under his leadership. Watoto wa Gen Z wakauawa kwa street wakidemonstrate. Watoto wa ODM wale 60 wakauawa under his leadership. And it is very, very painful that even as we talk about impeaching Riggy G, hatujaambiwa nani aliua watoto wetu, 60 of them. As we impeach Rigathi Gachagua, hatujaambiwa what is happening with the Kenya airports. Hatujaambiwa what is going on with our hospitals. Why are people being turned away from treatment? And let me tell you, those 2 years, hiyo ni kioo. Rais asimame hapo ajiangalie kwa hiyo kioo. Ajiangalie aone kama kuna pahali anaweza jitoa makosa yeye mwenyewe ama agojee atolewe makosa na wananchi wa Kenya.
Mheshimiwa Muchomba, kwa sekunde tukimaliza, yeah, I can see the bitterness.
I'm particularly very bitter, by the way, because it looks like politics has taken over this country.
Yeah, I can see the bitterness.
We are forgetting that we are leaders because of people who believe in us.
Unadhani kuna dalili zozote kwamba hali itaimarika? Nijibu hilo hata kwa dakika moja. Do you think hali itaimarika?
Itaimarikaje kama bado hatujakubali kuna makosa na tunalaumu yule, tukimaliza yule tunaenda kwa yule, tukimaliza kwa yule tukaenda kwa huyu?
Mheshimiwa Ruku.
By the way, the president of Kenya should also tell us kwa nini the former and my friend police commission, police anaitwa nani, police IG, Inspector General, yule ambaye alijiuzuru.
Masengeli.
Kwa nini sio Masengeli, alikuwa anaitwa Koome.
Koome.
Koome,
Kwa nini Koome alijiuzuru? Kwa nini? Kwa nini? Nyinyi wananchi mmejiuliza ni kwa nini? There is something wrong in this country and we must sort it out and we must say it as it is because something is very wrong. Na kufukuza Rigathi, nimesema mtafukuza Rigathi, mko na pesa, mko na system, mko na kila kitu, mtamfukuza. But kufukuza Rigathi Gachagua, is it going to allow all the children who are stranded to join university?
Don't you fear don't you fear for your life, Mheshimiwa Gathoni?
Fearing for my life what? Fearing, am I speaking the lies or I'm speaking the truth?
They will come for you. They will come for you, Mheshimiwa Gathoni Wa Muchomba.
Are there university Are you trying to tell me that it is not true watoto hawakuuliwa wakati wa Gen Z demonstration? Are you trying to tell me that wakati wa ODM demonstration watu hawakuuawa, 60 of them? Are you telling me that I'm not speaking the truth? That mbolea mbaya iliuzwa? Are you telling me the truth that right now Wazazi wetu wanaenda hospitali wanarudishwa na maneno ya chemotherapy na maneno ya dialysis.
Okay.
Are you telling me that I'm not speaking the truth?
Asante, asante Mheshimiwa Ruku, naomba Asante, asante Mheshimiwa Muchomba.
So whatever happens to me, God knows, but I speak the truth, and that is the truth.
Asante. Thank you.
And the president must be ready to answer Kenyans.
Mheshimiwa. Asante. Mheshimiwa Ruku, unaweza ukasema nini kuhusiana
All the wrongs that are happening in this country, he's in charge.
Same president you campaigned for, Mheshimiwa Gathoni Wa Muchomba.
na swala hilo hilo? 2 years down the line.
Unfortunately, yes.
Yale mimi nasema ni kwamba rais wa jamhuri yetu ya Kenya amefanya kazi ambayo ni kubwa, na saa hii ndio maana Gathoni Wa Muchomba ataweza kusema ya kwamba jana bilioni 2 ya wakulima ambao wanalima majani chai, rais, serikali yake imehakikisha kwamba hiyo pesa imetumwa katika KTDA ili wakulima waweze kupata ile mbolea kwa bei nafuu.
Unfortunately,
Ile anao bonus ambayo Wamuchomba ambaye anasema wakulima wake wanapata ni kupitia ile kazi ambayo rais wa jamhuri yetu ya Kenya na serikali yake anafanya. Bei ya bidhaa tofauti tofauti, tumeona bei ya mafuta imeenda chini, bei ya unga imeenda chini. Tunaona hata economy yetu vile ambayo alichukua hii uongozi sio vile iko kwa sasa.
Kwa hivyo unasema wananchi hawaoni hayo yote, ndio maana wanasema wote waende.
Kwa hivyo kuna hapana, wananchi wako na expectation and it is legitimate and it is right for the Kenyans to put the president and his government on the toes.
Are they wrong?
Kwa hivyo na pia hiyo ndio demokrasia. Serikali ya rais ipaswi kwenda kulala, inapaswa kukumbuzwa kila siku na waheshimiwa na wananchi ya kwamba ili neno alifanyiki sawa sawa, kama vile tunasema maneno ya elimu haifanyiki, inaweza kuwa inalegea, maneno ya elimu amini ya afya inaweza kuwa inalegea, lakini ukweli ya kwamba ni rais wa Jamhuri ya Kenya amejitahidi vilivyo kuhakikisha kwamba serikali inafanya kazi, inafanyia wananchi kazi.
Okay.
Jamani, ukitembea katika nchi zingine, ukienda hapa Uganda, ukienda hapa
the failed finance bill.
nchi za Afrika, utaona ya kwamba wanatamani kuwa Wakenya, wanatamani kuja kukaa hapa Kenya kufuatia ile demokrasia ambayo tuko nayo hapa.
Asante Mheshimiwa Ruku.
Unaweza sema yote yako, unaweza tusi rais vile unataka kumtusi na hakuna mahali utapelekwa.
Karibu nikuulize kuna abductions, lakini muda wetu umekwisha. Naomba tumalizie hapo.
Sasa
Naomba tumalizie hapo Mheshimiwa Ruku.
yangu mimi nasema jameni, tupatie rais wa jamhuri ile muda ambao tumempatia miaka 5, 2027 tutakuwa katika uwanja sisi sote. Rais, wabunge, MCAs, mangavana, kila mtu, wananchi watukague tuone kwamba tumefanya kazi kulingana na yale tuliambia ama la.
Asante.
Na kama hatutakuwa tumefanya kazi kulingana na vile tuliahidi wananchi, then tutakuwa tayari kuondoka na kwenda kufanya maneno mengine.
Asante Mheshimiwa Geoffrey Ruku, asante sana.
Lakini kwa sasa jameni, serikali ya William Samoei Ruto na William Samoei
Shukrani. Naomba tuhitimishe hapo.
Okay.
Ruto anajitahidi kufanyia wananchi wa Kenya kazi.
Tumalizie hapo jamani, naona ni
Nisiposema maneno ya pesa ya wakulima wa kahawa, ile inaitwa Coffee Cherry Advance Fund ambayo tulipewa kama loans, tunapewa kama loans.
yeah.
Hiyo pesa tuliteta bunge, mimi nikapigana sana bunge ikawekwa, na ikawekwa pesa nyingi kwa sababu karibu itimie about 4.5 billion. But to my surprise today, nilisoma ripoti ya Auditor General ya kwamba hilo pesa ambazo tulitangaziwa imewekwa katika akaunti ya KPCU ili wakulima wapate loans, hiyo pesa haikuwekwa kwa hiyo account. Hiyo pesa iliwekwa kwa commercial bank account inaitwa a call account, na hiyo call account inafaa inunue treasury bonds, na hiyo treasury bonds ina attract interest ya 181 million. Na hiyo pesa, hiyo interest hatujui kama ni wakulima watapewa kama dividends, lakini it is so wrong for you to lie, kudanganya wakulima ya kwamba umewapea pesa alafu huweki pesa kwa ile akaunti ya wakulima, unaweka kwa akaunti kando ili utengeneze interest. Those are the things that are making me feel very agitated Kama kiongozi, kwa sababu you'd rather not give us the money, but don't lie to us.
Aha. Msikilizaji, Mheshimiwa Gathoni Wa Muchomba ni mbunge wa Githunguri, amekuwa mgeni wetu hapa studioni. Pamoja naye amekuwa ni mbunge wa Mbeere Kaskazini Geoffrey Ruku. KenyaLeo ndicho kipindi kila Alhamisi kuanzia mwendo wa saa 1 hadi saa 2 unusu.
Na nimeipenda sana hii program.
Leo tumekwenda hasa.
Nitakuwa nakuja hapa.
Karibu sana mheshimiwa.
Karibu sana, karibu sana, anytime unakaribishwa.
Mimi naitwa Dalmas Sakali, asanteni sana waheshimiwa kwa kuja.
Asante sana.
Naomba kaka hitimisha, twende bwana.
Mimi naitwa Solomon Zuli. Tukutane kesho asubuhi panapo majaliwa kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 4 ndani ya Maisha Concert Friday.